Karibu tena ndani ya Kombolela Product. Kama unavyoona tuko ndani ya eneo la mradi wetu wa uwekezaji ambao tunajaribu kulima mazao aina tofauti tofauti. Hapa leo tuko ndani ya mradi wetu ambao tumejaribu kupanda miwa kama unavyoiona. Hii ni miwa na hili ni zao la tevele. Tevele ni zao ambalo kama mwanzo ulivyoona kule tulikuwa tukifanya majaribio ya kupanda. Sasa tuna tayari linafanya vizuri, linaendelea vizuri, ndio hili hapa kama unavyoliona tunalitifulia. Na kutumia hivi sio kwamba tunajaribu kulitifulia ili tuone litaendaje kwa uharaka zaidi, kwa sababu ni zao ambalo linapenda eneo la majimaji, na kama unavyoona hili eneo ni kama bustani, eneo ambalo halina ukame, iwe masika iwe kiangazi unaweza ukalima. Kama unavyoona pembeni hapa tuna bwawa letu la maji ambalo tulishachimba kwa ajili ya kutunzia maji. Masika tunavuna maji, kiangazi tunafanya umwagiliziaji. Pia sio mbali na mto kama unavyoona huko eneo hilo hapo ambao tumechimba mfereji unatoa maji ndani ya mto unaleta kwenye bwawa letu. Kwa hiyo tukiwa tunahitaji wa maji tunaingiza maji kwenye bwawa, tunayatawanya kwenye shamba, tukishatawanya kwenye shamba tunamwagilizia. Kama hatuna uhitaji tunayavuna kwenye bwawa. Baada ya hapo tutatoka tutaanza kufanya umwagiliziaji. Sasa hapa tumepanda mazao aina tofauti tofauti, tuna mua, tutakuwa na trevele, tuna strawberry hapo pembeni, tuna kiazi lishe pale. Kama unavyoona pia tuna mimea tofauti tofauti, kuna mahindi tayari ambayo yanakaribia kuvuna huku. Hapo tumetoa kitunguu swaumu tayari tumekivuna. Pia tunajaribu vitu tofauti tofauti ili kuweza kuona, tunafanya majaribio kama unavyoona. Wiki iliyopita tulikuwa tunaonyesha tangawizi ambazo tulijaribu hapa kwamba kwa nini tuwe tunaagiza tu Songea huko wapi Kigoma tangawizi, wakati Rukwa kumbe inaweza kukubali. Kwa hiyo tumefanya majaribio ya tangawizi na tangawizi imefanya vizuri. Kwa hiyo tuna uhakika Mungu akipenda mwaka huu hapa tutafanya kilimo cha tangawizi walau robo eka ili tuweze kuona, kwa sababu pia ni zao la biashara ambalo liko.